Mwanza.
Ndio.
Huyu nilikuwa na chat naye kwenye simu, akanambia ana mke.
Eh.
Nimekuja juzi jamani.
Eh.
Nimekuja Jumapili. Akanambia ana mke na kwetu si ni Msarani.
Namba yako inaisha na 26.
Hapana.
Namba yako inaisha na 20 ngapi?
Nimesha na 13.
Kuma la mama yako. Ehe, sema.
Wale aliniambia ana mke.
Ndio.
Ndio.
Ehe.
Akanambia mimi naomba urafiki na wewe, nilikuwa na mke lakini tulishaachana.
Hebu angalia eti ni mtu wa kutembea naye mwanaume Vicent ananibisha.
Aliniambia nilikuwa na mke na watoto wawili lakini tulishaachana.
Ndio.
Naomba tuwe marafiki.
Ehe.
Ndio.
Ehe. Jana mlikuwa wapi?
Jana tulikuwa mjini.
Mjini sehemu gani?
Tulikuwa MDC.
MDC eh?
Ndio.
Mida ya saa ngapi?
Mida ya jioni.
Nilipokuwa napiga simu nilikuwa napokea.
Hapana, sijajua kama mlikuwa mnawasiliana, maana niliambia ana mke.
Ni lini ulianza naye urafiki?
Nimeanza naye tu juzi, baada mimi siko hapa naishi Mwanza.
Juzi gani ukinidanganya na kurukia.
Hapana, siwezi kudanganya.
Nieleza ukweli. Na kupiga chupa mbele ya watu niambie.
Hapana, siwezi kudanganya. Hapana.
Umalaya yako umeanza lini?
Nisaidieni jamani.
Eh?
Sijaanza umalaya mimi dada.
Wewe umeanza umalaya lini? Una watoto wangapi?
Sijaanza umalaya na watoto watatu.
Kwa jina unaitwa nani? Una watoto watatu.
Ndio.
Ili likabaya la kutembea na kakako na kuuliza swali. Nilikuwa nakwambia unanidanganya, unaniambia hayuko huku ndani. Hivi unajua mimi ni masia wa Mungu.
Mimi sijui chochote lakini mama yangu. Mimi sijui chochote.
Mimi nakwambia ni masia wa Mungu.
Nilikuwa naishi Mwanza mimi.
Wewe alikuwa huku ndani? Eh, mama nani mafumo kule ndani kitandani, nenda kaangalia kitandani sasa hivi. Ingieni pale ndani mwangalie kule kitandani, nimevunja mlango. Akapanda juu akasogea pembeni, akajificha. Dada yake shahidi. Kaka hajatoka ndani.
Mimi sijui chochote mama yangu.
Hajatoka ndani Mama Judy. Ametoka. Eh, niambie.
Mimi sijui chochote kwa kweli. Maana mtu amekwambia hana mke, naomba urafiki na wewe. Hata ingekuwa ni wewe ni mwanamke kama mimi. Mimi sio kahaba na siishi wala huko.
Wewe una watoto watatu unasema sio kahaba.
Na watoto watatu.
Wanaume watoto watatu. Sasa mwanaume mtu anakwambia ameachana na mke wake, unamwekea gani ameachana na mke wake?
Kwani dadangu unavyokutana na mwanaume kwenye mahusiano, kwani unakuwa unajua undani wake mpaka atakaponena ndio unaweza ukamuelewa? Maana hata mimi sina.
Hivyo mnyi mnaweza kuamini kwamba Vicent anaweza kufanya ujinga huu? Wakati mnamuonaga hapa mtaani anatembea anatembea, mnaweza kufanya ujinga huu? Niambieni. Niambieni. Mimi nateseka, wananchi, yani nateseka. Napambana mchana kutwa, natamani hata tutoke hatutoke. Mwanaume sio ameingia na pepo gani? Huyu ni kama kutembea naye jamani. Eti mtu huyu ni mtu huyu mwanamke ndio kuongea naye.
Hapana, mimi sijui chochote jamani. Nyie ni wanawake kama mimi. Unakutana na mwanaume anakuambia sina mke.
Eh?
Sina.
Jana mlikuja saa ngapi hapa nyumbani kwangu? Hapa ni kwangu. Jana moja saa ngapi?
Mimi sijui chochote mamangu, naomba uniache.
Mmeingia saa ngapi hapa ndani?
Kweli sijui chochote. Kweli mwanamke kama mimi dada.
Hapa ndani moja saa ngapi? Ulikuja na boda boda, ulikuja wapi?
Hapana dada. Sijui chochote kwa kweli dada yangu. Naomba unisamehe.
Ulikuja na boda boda, ulikuja na nini hapa nyumbani?
Tulikuja na boda boda.
Boda boda ndio iliwaleta. Saa ngapi?
Ilikuwa kama kwenye saa, sijui hata ilikuwa ni saa ngapi.
Mkalala. Wakati nampigia hapo simu hapo ndani, simu yangu alikuwa anafanyaje?
Dada, sasa mtu amekwambia hana mume. Kwa hata kama akipigiwa simu siwezi kujua anafanya nini kwenye simu.
Sasa wewe kahaba ni wa kutembea na mume wa mtu.
Hapana dada yangu, hapana jamani, hata mimi na watoto jamani.
Wewe kisura unataka nife na ukimwi?
Hata mimi nina watoto dada.
Unataka na ukimwi?
Kweli hata mimi nina watoto, hata wewe una watoto.
Eh? Unataka nife na ukimwi?
Hapana, hapana.
Eh? Wanawake tunateseka tuteseke. Kwa nini mnatuharibia ndoa?
Tunateseka. Basi dadangu nisamehe, mimi sijui chochote lakini mimi sijui chochote kweli, sijui chochote.
Kwa nini mnatuharibia ndoa? Kwa nini mnatuharibia ndoa? Eh? Kwa nini mnatuharibia ndoa?
Sijui chochote.
Kwa nini kama nakupenda akimbia kuacha hapa?
Hajaniambia kama ana mke.
Eh? Kwa nini?
Sasa mimi kosa langu ni lipi jamani? Nyie ni wanawake kama mimi.
Eh?
Kuelezea jamani ukweli. Samehe jamani.
Mwanaume kama anampenda kule sengemkomboa.
Nyie ni wanawake kama mimi. Sijui chochote jamani mama Hapana.
Sasa umeamini kwamba mimi ni mke wake sio?
Ndio nimeamini sasa mimi nilikuwa
Na amekimbia
Eh?
sijui kweli.
amekuacha.
Mimi sijui.
Na amekimbia mke, muelezeni wa mama wenzangu, muelezeni.
Amekimbia amekuacha.
Mpeni
Amekimbia amekuacha uliwe hapa.
Sijui chochote lakini
Uliwe hapa.
Na ukikatwa katwa.
Wani angekuwa ni mtu anakupenda kweli, angemkuwa anampenda sangemwacha.
kweli mimi kweli ningekuwa ninafahamu mwanamke nisingekuwa na maana hata mimi na
Muombe tu msamaha, muombe msamaha.
Piga magoti
watoto jamani.
Muombe
Mami naomba unisamee.
mwambie nisamehe.
Piga magoti chini.
Piga madada, piga tu magoti.
Sijui chochote nisamee.
Msamehe jamani mama.
Naomba nisamee.
Samehe.
Msamehe.
Mshike miguu.
Sijui chochote
Mshike
Hiyo ni
mama.
miguu.
Shike miguu.
Huyu ana watoto.
Hata mimi na watoto. Hata mimi natafuta nina watoto.
Wanaume wana dhambi kweli.
Lakini naomba nisamee, sijui chochote.
Wanaume waongo.
Wanaume ni waongo, kwa nini wala alafu akiangalia Vicente unavyoteseka maisha kweli.
Kwa nini Vicent anajizalilisha hivi?
Sasa nileta hapa jamani.
Kwa nini Vicent anajizalilisha hivi?
Mimi sijui chochote lakini hata mimi nina watoto jamani, ninatafuta riziki lakini sio kwenda kudhalilika.
Kwa nini anajizalilisha hivi? Ni pepo gani analo? Huyu ni mwanamke kulala naye kumtomba huyu.
Hapana jamani.
Kwa nini?
Msamehe jamani.
Kwa nini ananiaibisha hivi shemeji? Kwa nini ananiaibisha hivi shemeji?
Hapana, mimi sijui chochote jamani.
Majidi nilikwambia mimi ni kaka kuona. I'm telling you. And I'm not proud for myself. I'm just stay with the God. Kwa sababu Mungu ananijua ninavyohangaika, Mungu anajua ninashughulika na Mungu anajua ninavyoteseka. Na ninaliaga kila siku namwambia Mungu, ikiwa ni wewe Bwana uliniumbia mwanaume, niweze kutoka naye nitatoka. Lakini kama si nijulishe siku ya leo. Ninaliaga hata kumkamata huyu dada hapa, sio nilimkamata kwa nguvu zangu.
Naomba nisamee dada. Sijui chochote kweli.
Niliamka saa 8 za usiku sauti iliniita, nikamkamata.
Ningekuwa ni kahaba nisingekuwa hivi.
Unasikia Majudi? Kwa hiyo siku ya leo nikikueleza ujue kwamba utakwambia dada zako kuanzia leo kwamba nimefumania kweli kwa Leonia. Na tapeleka taarifa kwa mama yako kwamba nyumba yake imekuwa danguro. Nyumba yake imeshakuwa danguro na umuombee mama yako wewe. Na mwambie eti jamaa mama sinasikie. Huyu mtoto wa ule mama, amwambie kaka yake ameshakuwa mala. Muone analeta wanawake kule ndani kwako. Ile anachotaka hatakosa chote. Ni bora mimi nikapambana na maisha yangu na yeye akala maisha yake. Siwezi kuteseka.
Yatosha. Mwanaume anakudanganya mama na nini kwa boma. Message zote ziko hapa.